Wengi huwa wanafikiri kwamba mtu akitumia dawa za kulevya anaathirika yeye peke yake. Hapana, anaathirika yeye, lakini pia anaiathiri jamii ambayo inamzunguka. Kwa hiyo umma usiingie kwenye biashara na matumizi, na kama tulivyozungumza, sheria yetu ni kali sana kwa mtu ambaye anaingia kwenye biashara na matumizi hadi miaka 30 jela.
Okay. Mm. Sawa.
Lakini pia kitu cha pili ambacho wote kwa pamoja tumekuwa tunakisisitiza ni kupata elimu sahihi kutoka kwa watu sahihi kuhusu tatizo la dawa za kulevya, kusudi wale ambao hawajaingia wasiingie kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Mm. Mm.
Na swala la tatu ambalo ni swala la msingi ni kwa wale ambao kwa bahati mbaya wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya na wamepata uraibu, basi waende kwenye vituo vya afya ili waweze kupata huduma na waachane kabisa na matumizi ya dawa za kulevya, kusudi wao sasa waweze kuwa watu wema na mfano, na tuna wengi ambao wamekuwa wanafanya hivyo. Na suala la mwisho ambalo tungependa kulizungumza ni kwamba tunapozungumzia suala la dawa za kulevya ni jukumu la kila mmoja wetu, na sisi kama mamlaka tunasisitiza ushirikiano kuanzia katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii kwa ujumla, ngazi ya taifa, lakini pia kikanda na kimataifa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni jukumu letu sote, na sisi mamlaka tunasisitiza kwamba mtu yoyote yule ambaye ana taarifa kuhusu wauzaji wa dawa za kulevya, basi aje ailete ile taarifa kwetu sisi, kusudi sisi tuweze moja kwa moja kupambana na hao ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya ili tuweze kutokomeza tatizo la dawa za kulevya katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa. Mm. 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 Okay.
Yeah.